Mwarabu kafa, nani anafuata? Yanga Jumapili iliwalipa watani zao Simba baada ya kutinga hatua robo fainali ya kombe la shirikisho kwa kuwaduwaza Waarabu US Monastir kwa kuwapa kichapo cha mabao 2-0 kwenye mchezo muhimu ambao ulibeba tiketi yao ya kutinga hatua robo fainali. Yanga kwenye mchezo huo ambao ulikuwa wa kisasi baada ya ule wa kule nchini Tunisia kuchapa mabao 2-0, walimaliza hesabu mapema tu kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, licha ya awali kuwepo kwa wasiwasi juu ya kuchezwa kwake kutokana na mvua kubwa iliyonyesha mchana jijini Dar es Salaam. Kikosi hicho cha kocha Nasreddine Nabi kilipata mabao yake kwenye mchezo huo kupitia kwa mastrika wake Kennedy Musonda ambaye alifunga bao dakika ya 33 kabla ya pacha wake Fiston Mayele kuweka msumari wa pili dakika ya 78. Musonda alitumia vyema pasi mpenyezo ya Jesus Moloko aliyekuwa na kazi ya kumwaga majalo ndani ya dakika 18 kwenye mchezo huo. Mayele yeye alifunga bao lake hilo ambao linakuwa la tatu kwenye kombe hilo kwa shuti kali nje kidogo ya eneo la 18 baada ya kupewa pasi na Musonda. Huu unakuwa ushindi wa tatu mfululizo kwa Yanga katika uwanja wa Mkapa. Walianza kuwafunga TP Mazembe mabao 3-1, kisha Real Bamako mabao 2-0, na Jumapili ilikuwa zamu ya US Monastir ya Tunisia. Ushindi huo unaifanya timu hiyo kujikatia nafasi ya kusonga hatua ya robo fainali ya kombe hilo, wakati wakiwa ndio vinara wa kundi D wakifikisha pointi 10 sawa na Monastir, ambapo Yanga wakiwa na mabao mengi ya kufunga kuzidi wapinzani wao. Yanga sasa wanatarajia kucheza na TP Mazembe kwenye mchezo wa mwisho wa kundi hilo ambao utakuwa wa kufunga hesabu, kwa kuwa hata wakifungwa haina athari kwao baada ya wapinzani wao hao kuchapwa kwenye mchezo wao dhidi ya Real Bamako ya Mali mabao 2-1. Na kusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.